Okay, mara baada ya kutazama namna ambavyo njaa kuu iliingia kipindi kile cha mwana mpotevu, tunaona namna ambavyo suluhisho lilomtoa mwana mpotevu kwenye njaa kuu ama njaa inapotokea. Sasa natamani ni link kwenye maisha ya kileo, maisha ya kisasa ambayo tuko nayo. Watu wengi wanafikiri kwamba njaa inapotokea ama uhitaji ambao tuko nao kwenye huu ulimwengu, most of the people wanafikiri uhitaji unakuwa solved by pesa walizonazo ama fedha. Kwa hiyo watu wengi tuna concentrate kwenye kutafuta hela tukidhania kwamba the moment we get money, the moment we solve each and everything. Mimi kwangu mimi siamini sana katika hilo. Ninaamini fedha inaweza ikasolve baadhi ya vitu, lakini sio vitu vyote, sio mambo yote yanakuwa yako solved by money, kwa sababu wako watu wenye fedha, lakini kiuhalisia kuna baadhi ya maeneo na baadhi ya sehemu they struggling, kwa sababu fedha inaweza ikawa jawabu ya mambo yote, lakini kuna kipindi fedha inaweza isiyo jawabu ya mambo yote. A na B zote ni majibu sawa kabisa. Lakini nilitazama kutoka kwenye kisa cha mwanampotevu nikagundua kitu kimoja cha msingi na cha thamani sana. Nikaona kikubwa ambacho kilimtoa mwanampotevu kwenye njia kuu lilikuwa ni badiliko la kifikra. The moment mwanampotevu alipoamua kubadilika fikra za kwake, ndipo ambapo maisha ya kwake yaliturn up, yalibadilika. Natamani ni kuonyeshe mstari wa 15, amini sura 15 mstari wa 17 wa kitabu cha Luka, Luka sura 15 mstari wa 17. Maandiko utakutana na kitu kimoja kizuri sana ambacho mimi nakipenda na ndicho ambacho nitakizungumza. Maandiko yanasema alipozingatia moyoni, alipozingatia moyoni, alipozingatia. Ukienda kwenye Biblia za Kiingereza anasema when he came to himself. Alikuwa anatafuta suluhisho la maswali aliyonayo kwa kuangalia mazingira ya nje, na ndio maana kwa haraka haraka alienda kutafuta mahali akalishe nguruwe, lakini akaja kugundua kwamba mazingira ya nje yalikuwa hayana jibu sahihi ya tatizo analopitia. So the simplest way ambayo alitembea nayo ilibidi aje ndani mwake. Biblia ya Kiingereza inazungumza Kiswahili. Biblia ya Kiswahili inasema alipozingatia moyoni, lakini Biblia ya Kiingereza inasema when he came to himself. Kumbe matatizo tulionayo, majawabu ya matatizo tulionayo hayako kwenye mazingira ya nje. Majawabu ya matatizo tulionayo yako ndani yetu. In a simple way inaweza nikasema Mungu kaachilia nguvu ndani yetu, Waefeso 3:20. Mungu kaachilia nguvu ndani yetu. The moment tunapokuwa na uwezo wa kuitumia nguvu iliyokuwa deposit inside of us, we can be able to solve the problem around us. So it is not outside inside, but it is inside outside. Narudia tena, sio nje ndani, lakini ni ndani nje. Nilikuwa namfundisha mtu mmoja mahali fulani, nikamwambia kipindi cha Agano la Kale Mungu alikuwa anazungumza nje ndani. Katika tafsiri nyingine, kipindi cha Agano la Kale Mungu alikuwa anatumia mazingira ya nje kuzungumza vitu vya ndani. Let me remind you this thing. Ukiangalia kipindi cha Gideon, Gideon anataka kuprove kwamba Mungu kweli ni wewe ndiye uliyeniita. Alichukua ngozi akaifunga mahali, akasema Bwana, nikiamka asubuhi nikikuta hii ngozi imelowana, lakini mazingira ya nje au mazingira yaliyozunguka hii ngozi hayajalowana, nitaamini kwamba ni wewe ndiye ulinituma. Na kweli alivyoamka asubuhi akakuta ngozi aliyoifunga imelowana, while the environment, mazingira yaliyokuwa yamezunguka ile ngozi yalikuwa hayajalowana. Akarudia akamwambia, Bwana, ninaiweka tena hii ngozi hapa, nikiamka asubuhi nikikuta ngozi haijalowana ila mazingira yaliyozunguka hii ngozi imelowana, nitajua kwamba ni wewe. Kweli alivyoamka asubuhi akakuta kama vile alivyoongea. Nini natamani kuzungumza na wewe? Kipindi cha Agano la Kale Mungu alikuwa anatumia mazingira ya nje kuzungumza vitu vya ndani. Alikuwa anatumia physical things, vitu vya kuonekana, mambo ya kuonekana, upinde wa mvua, alikuwa anatumia mwale wa moto, alikuwa anatumia mawingu, alikuwa anatumia upepo, alikuwa anatumia vitu ambavyo these we call them tangible thing, vitu vya kushikika, vitu vya kuonekana. Kwa hiyo alikuwa anatumia mazingira ya nje kuzungumza vitu vya ndani. Hiyo ni kwenye OT, Old Testament.
Lakini tukija kwenye New Testament ama Agano Jipya, Mungu hatumii tena outside inside. Nyakati zetu sisi Mungu anatumia inside outside. Kwa sababu gani? Sisi tuna Roho wa Mungu ndani yetu. Kwa hiyo Roho wa Mungu aliyekuwepo ndani yetu ndiye anayetuongoza, sio tena mazingira ya nje yanaongoza mazingira ya ndani, lakini it is inside environment. Ni Roho wa Bwana aliyeko ndani yako ndiye ambaye sasa anakuongoza kwenye mazingira ya nje. Na ndio maana tunawaambiaga watu kwamba mazingira yanayokuzunguka yasikudhuru, yasiwe na matokeo kwenye maisha ya kwako. Kwa sababu gani? It is not outside things, it is inside things. Na ndio maana kuna kipindi unaweza ukawa unapita kwenye wakati mgumu, magonjwa, shida, adha, mateso na kila aina, lakini unajikuta mazingira ya nje yameharibika yote, lakini mambo yako ya ndani, utu wako wa ndani uko kwenye calmness situation. Nini natamani kuzungumza na wewe? Ninachotamani kuzungumza na wewe, ukiwa na badiliko la fikra linaloeleweka, ni rahisi sana kumove kwenye mazingira mengi, ni rahisi sana kusustain kwenye mazingira mengi. Kwa sababu gani? What we need is a changing, is a transformation of our mind. How do we transform our mind? Akili, fikra za kwetu zikibadilika, everything used to change. Na mimi huwa ninawaambia watu, I really afraid, namuogopa sana mtu mwenye fikra bobevu, mwenye fikra zenye weledi, mwenye fikra yakinifu kuliko mtu awaye yoyote, kwa sababu shetani hayuko tayari kuiba nyumba yako, hayuko tayari kuiba fedha zako, hayuko tayari kuiba material things, chochote kile ulicho nacho. Shetani yuko tayari kuiba fikra, yuko tayari kudistort how you think, kwa sababu anajua the moment akidistort how you think, the moment amedistort each and everything. So I'm here to tell you, first of all, what you need is a changing of thought, changing of mindset. The way you changing your mindset, everything used to change into your life. God bless you.